Wale wanaodai ya kuwa ni walinzi wa kweli wa Mungu hawapaswi kunyamaza wanapoona maovu. Lazima waonyeshe kwa uthabiti kuwa upande wa haki, hata kama itawaletea madhara yao binafsi. Lazima tufike mahali ukweli usemwe, hata kama huo ukweli utafanya mimi nipoteze maisha. Tufike mahali ukweli usemwe, hata kama huo ukweli utanifanya nifilisike na nifanyike kuwa maskini. But truth will remain to be truth and the church is silent. Misingi ikiharibika na kanisa limekaa kimya wakati uovu unashamiri, mwenye haki atafanya nini? Nakupa hii quotation ya mwisho from the book Education page 57. Mungu anahitaji watu wasiokaa kimya wakati uovu unaposhamiri. Dunia inahitaji watu kama Eliya wanaosimama peke yao kwa ajili ya haki, ya kwamba hata kama we will be the only voice that is crying out from the wilderness, we are supposed to shout out aloud na tuitaje dhambi kwa jina lake. Misingi ikiharibika na tumeukataa wito wa Isaya, tumechagua kukaa kimya, mwenye haki atafanya nini? Wito wa Isaya ni mzuri. Wito wa Isaya unasema kanisa lisimame, likemee, lionye, lifundishe, lielekeze, lakini namalizia kwa kusema kanisa linapaswa kuomba sana, kwa sababu vita hizi sio za damu na nyama. Hizi vita ni vita za roho, na hivyo lazima Mungu mwenyewe aingilie kati. Lakini kanisa hata kuomba limekataa. Japo jibu la Isaya ni zuri, ninakubaliana nalo na ninaamini kwamba linapaswa kufanyiwa kazi, bado nadhani halijajibu vizuri swali kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tusikie Ufunuo 18 anasemaje. Ufunuo anasema nini? Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ufunuo sura ya 18, waliopata kitabu cha Ufunuo waseme amina. Ambao bado hawajapata waseme subiri kidogo pastor. Ambao hawajui kitabu cha Ufunuo waje hapa niwaombee. Ufunuo 18 fungu la kwanza.